Mungu tupe utajiri tusije ingia utumwani. Mungu tupe hela tusije ingia kwenye majaribu. Hili ni ombi la watu wengi sana, lakini wachache waliopata mafanikio kwenye ombi hilo. Iko stori moja kwenye Biblia ambayo imekuwa ni stori iliyozoeleka sana katika hao watu walioingia utumwani. Waliingia utumwani kwa sababu hawakuwa na utoshelevu. Utoshelevu unamata katika kujikimu. Ninaposema Mungu tupe utoshelevu ili tusije tukaingia utumwani, ninamaanisha Mungu tupe utoshelevu tusije ingia utumwani. Tanzania tusije ingia utumwani, familia zisije ingia utumwani, mmoja mmoja asije ingia utumwani, Afrika tusije tukaingia utumwani. Hilo ni ombi kubwa sana. Mungu akitupa utoshelevu hatutoingia utumwani, lakini tutakuwa ni watu wa kuwabeba hao waliotoka huko ambako hawana utoshelevu. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 42 na mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka kule Misri. Shukeni huko mkatufunulie chakula tupate kuishi wala tusife. Angalia, kuna nafaka kule Misri, shukeni huko Misri mkatufunulie tupate kula tusife. Ndiyo maana nasema Mungu atupe utoshelevu tusije tukaingia majaribuni. Mungu atupe utoshelevu tusije ingia utumwani. Chanzo kikubwa cha utumwa ni kukosa utoshelevu. Chanzo kikubwa cha mtu kuwa mtumwa ni kukosa uwezo wa kujikimu. Chanzo kikubwa cha mtu kumtegemea mtu ni kukosa utoshelevu. Utoshelevu huo waliokosa familia ya Yakobo kwa kipindi kile, Israeli mwenyewe alipokosa utoshelevu huo, Mungu akaruhusu mtumishi huyu na familia yake kama taifa lijalo, taifa kubwa lililoandaliwa na Bwana, lililoahidiwa na Bwana kuwa taifa kubwa, likapitie katika kipindi cha utumwa. Ni maombi yangu siku hii ya leo, Mungu akupe utoshelevu usije ukaingia utumwani. Watu wengi wanaingia katika biashara mbovu za kujiuza. Watu wengi wanaingia katika michezo mibaya ya kubeti, michezo mibaya, kila aina ya michezo ambayo inakwenda kutuvunjia utu, kila aina ya tabia ambazo zinakwenda kutuvunjia utu. Tunakuwa kama watumwa katika tabia hizo, tunakuwa kama watumwa kwa watu hao ili tupate kitu chochote. Lakini kitu hicho, in term of capital, in term of food, in term of anything, kitu hicho unachopewa, unapewa kwa sababu hauna kwako. Ndiyo maana unatafuta kwa aliyenacho ili upate kuishi. Yakobo aliwaambia, shukeni, telemkeni Misri ili tupate kula. Telemkeni Misri ili tupate kula. Haya, Morogoro kuna sehemu nzuri inaitwa Samaki Samaki kwa wenyeji wa Morogoro. Haya, telemkeni Samaki Samaki ili tupate kula. Samaki Samaki kuna biashara ya watu wanajiuza. Haya, ukishajiuza ni utumwa tayari. Haya, kuna mwanaume anakutafuta, kuna mtu anakutafuta, lakini anayekutafuta anakutafuta kwa mantiki, akijua kwamba kuna namna anaweza akakushikilia permanent. Sijui unanielewa? Sikiliza, utumwa ni hali yoyote ya kukosa kuwa na ratiba au kuwa na ukamilifu binafsi, ratiba binafsi ambayo kuwa na ratiba yako binafsi. Naweza nikakupa maana hiyo tu kwa ufupi. Utumwa, hebu nikusomea hapa haraka haraka. Utumwa ni hali ya kukosa uhuru katika mawazo, fikra, hata ratiba. Kukosa uhuru, Vitu ulivyo navyo inawezekana navyo vikaingizwa kwenye taabu ya kutawaliwa. Nyumba ulionayo, rafiki uliye naye, kwa sababu umejiingiza kuwa mtumwa, kwa sababu umejiingiza kwenye bidhaa ulizonazo, umejiingiza kuwa mtumwa, umejiingiza kuwa mtegemezi wa jambo fulani. Jambo hilo linakwenda kukuchomesha wewe na kufanya hivyo vitu vyote viende chini ya huyo ambaye anakutawala wewe. Sikiliza, haujanielewa. Mtumishi wa Mungu Yakobo anapopata njaa anawaambia watoto wake waende Misri ili wapate kula kama familia. Anapowatuma watoto wake waende Misri, janga lile lilikuwa sio kwa ajili yake peke yake, lakini Misri kwa wakati huu walikuwa na utoshelevu. Yeye Yakobo alikuwa hana utoshelevu, alikuwa hana ukamilifu na alikuwa hana modality yote ambayo anaweza akapata chochote kitu ale na familia. Anakosa access, anakosa ukamilifu, anakosa kujikimu, anakosa uhuru. Mtu huyu huyu aliyekosa uhuru akaenda baada ya kwenda katika taifa la Misri. Unajua historia ya Yusufu vizuri, unajua historia ya wana wa Israeli vizuri. Zikaenda na kurudi, mtumishi wa Mungu akawaambia, mwendeni mkawaite ndugu zangu ambao mmewaacha, wale wapelelezi ambao au wale watu ambao waliagizwa kufuata chakula Misri. Yusufu akawatambua, akawaambia nendeni mkawaite hata ndugu zangu ambao mmewaacha. Lakini Biblia inasemaje hapo mbele? Biblia inasema akatokea Farao asiyemtambua Yusufu. Kwa hawa walioenda kwa undugu na Yusufu wakaingia kwenye utumwa. Sababu ni nini? Walikosa utoshelevu wa kukosa vyakula kwao, walikosa maji kwao, walikosa mafuta kwao. Ndio maana wakaenda Misri. Walipoenda Misri, alipotokea Farao asiyemtambua Yusufu, wakaingia kwenye utumwa, wakaishi kwa ratiba za Wamisri, wakala kwa ratiba za Wamisri, wakanywa kwa ratiba za Wamisri, wakafurahi kwa ratiba za Wamisri. Kila kitu walichofanya ni kwa timetable waliopewa. Hiyo ndo ugumu wa utumwa. Ndiyo maana nakuombea siku hii ya leo, Mungu akupe utoshelevu, usije ukaingia utumwani. Ni vitu vidogo ujue utumwani. Utumwani ni vitu vidogo ujue sana. Kuna kitu tu kimoja ambacho unaweza ukawa umekosa, lakini jirani yako anacho. Kupitia hicho akakunyanyasa hadi ukajiona wewe haufai kabisa, ukajiona wewe ni mtu. Lakini nakuhakikishia siku ya leo, ombi hili ni ombi lenye nguvu sana. Mungu akupe utoshelevu ili usije ukaingia utumwani. Walioingia utumwani wananielewa. Waliopata mimba kwa sababu ya joking za hapa na pale wananielewa. Waliopata ukimwi kwa sababu ya joking za hapa na pale wananielewa. Waliouza viwanja kwa sababu ya betting wananielewa. Wameingia utumwani na utumwa huu umewafanya wategemee zaidi. Mungu akupe kubadilika, mtumishi wa Mungu, siku hii ya leo nisiwe na maneno mengi. Hilo neno ni kubwa sana, hilo ombi ni kubwa sana. Ni ombi langu na kuombea tunapofunga ibada hii ya siku ya leo. Kama ulikuwa hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele, endelea kutufuatilia tutakapokuwa online muda wote. Unaweza ukacomment kama una shida, na unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano 0752 29 17 53. Ulikuwa nami Mwalimu Adili Menda Menda, nikutakia saa mwema. Ndakwenda kumshukuru Mungu na kuomba juu yako. Mungu atuondoe katika uhitaji. Mungu atupe utoshelevu ili tusije siku moja tukawa watumwa. Asante mwaminifu mtakatifu Mungu mwenye nguvu nyingi. Ni maneno yako matakatifu ambayo yanafaa kwa ajili ya kufundisha, kuonya na kukaripia katika kanisa lako. Nalitukuza jina lako kwa kuwa neema yako uliyoachilia siku ya leo ni kubwa mno kwa ajili ya huyu mtu mmoja anayekwenda kubadilika badiliko halisi, anayekwenda kuhitaji kwako utoshelevu ili akapate kujikimu katika maisha yake yote. Asiwe mtu wa kutegemea, asiwe mtu wa kutafuta tafuta, asiwe ni mtu wa kuangaika kwa jirani, asiwe ni mtu wa kutegemea msaada kutoka kwa wanafamilia. Yeye akawe msaada kwa watu wake, yeye akawe msaada kwa taifa lake, sisi tukawe msaada kwa mataifa mengine, Tanzania tukawe msaada kwa mataifa jirani, mkoa wangu ukawe msaada kwa mikoa jirani, wilaya yangu ikawe msaada kwa wilaya jirani, familia yangu ikawe msaada kwa familia jirani, na mimi mwenyewe nikawe msaada kwa hao jirani zangu. Ninakataa roho ya kukosa utoshelevu, ninakataa roho ya kuninyima umiliki, ninakataa roho ya kukosa ukamilifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu unipe utoshelevu ili nisije nikaingia utumwani. Ninaita neema yako kwa ukamilifu wa jina lako Yesu Kristo. Ambatana pamoja na mtumishi wako aliyeambatana pamoja nasi kwa semina hii hadi saa hii. Mungu mbariki sana, mpe badiliko halisi na mpe ongezeko katika maisha yake yote, akapate kukujua wewe na akapate kudumu katika utoshelevu ambao utoshelevu huu utamlinda kutokuingia utumwani milele na milele. Atakuwa wa kukopesha na sio wa kukopa katika jina la Yesu. Mungu ukawe mwema katika jina lako Yesu. Naahirisha kipindi cha siku hii ya leo nikisema umekuwa mwema na mkamilifu sana. Asante kwa ukamilifu uliojidhihirisha kwa uwepo wako wa siku hii ya leo. Amen.